Tuongeze makofi tafadhali.
Baada ya kipindi cha miezi 8 chenye mazoezi makali, leo ikawa siku njema kwa maelfu ya makurutu wa vikosi vya ulinzi maarufu kama KDF. Mbele ya amiri jeshi mkuu wa vikosi vyote vya ulinzi Rais Uhuru Kenyatta, maafala hao wakala kiapo cha uaminifu kuilinda jamhuri dhidi ya maadui. Akiandamana na mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Samson Mwathethe na viongozi wa haiba kuu katika vikosi vya ulinzi, Rais Kenyatta alikagua gwarida la heshima kufungua rasmi hafla hiyo katika kambi ya mafunzo ya kijeshi RTS kaunti ya Uasin Gishu. Katika hotuba yake, rais alitilia mkazo kuimarishwa kwa mafunzo ya kijeshi, kando na kuwapa zana za kisasa za kivita wanajeshi wa humu nchini kama njia mojawapo ya kukabili tishio la usalama katika karne hii kama ugaidi.
These graduates joined the Kenya Defence Forces at a pivotal time in our security and defense environment. That environment is characterized by fluid, dynamic and rapidly changing and evolving circumstances, including emerging and asymmetrical warfare, which require the highest degree of both competence and adaptability from all service members.
Kwa mujibu wa rais, changamoto za kiusalama zinabadilika kadri siku zinavyosonga. Hivyo basi vikosi vya ulinzi lazima vishikamane na mkengeuko huu ambao aliutaja kama changamoto ya kimataifa. Licha ya kuvitaja vikosi vya KDF kama vyenye hadhi na sifa kuu katika masuala ya kudumisha amani duniani, rais alisema serikali yake imezidisha juhudi za kuvifanya vikosi hivyo kuwa hata bora zaidi na kuhakikisha taifa liko salama.
I am indeed pleased in that regard to note the efforts that the Ministry of Defense is making to expand the current defense industrial production. This will not only boost Kenya's capabilities with respect to security-related logistics, but it will also support other sectors of national growth while expanding the scope of skills.
Sherehe hiyo pia ilihudhuriwa na viongozi wa kisiasa akiwemo gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago miongoni mwa wageni wengine. Timothy Simwa, K24 saa moja kutoka kaunti ya Uasin Gishu.